Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya mbuzi. Kuifuta namba ya mtu uliyempenda. Kuruhusu fikra nzuri zijijenge akilini mwako. Kuitafakari sana familia yako, ila kwa sasa utaamua ujiweke kimya kwa muda. Kufahamu hasira za mtu zinatokana na nini. Kupata muda wa kupumzika kutokana na kazi ngumu uliyoifanya. Nyota ya mashuke. Moyo wako kukuuma kwa kumfikiria mtu. Kupatana na mtu kuanzisha biashara. Kumpatia mtu pesa yake. Kukubaliwa kwenye nafasi kubwa ya kazi. Kuona si sahihi kulinyamazia jambo bila kusema neno. Kumfanyia mtu kitu cha kushtukiza. Utatoa kitu kwa moyo wa upendo. Kuridhika na kupenda sana kufanya wema kwa mtu yeyote. Utazijali hisia za mtu. Utakuwa mwenye kutabasamu sana. Maumivu hautayapa nafasi moyoni. Kukiri kubadilika au kufanya jambo kwa usawa. Nyota ya ng'ombe. Kumshukuru mtu sana kwa kitu alichokufanyia. Kuondosha vitu vyako sehemu isiyostahiki kuwepo. Kudukuliwa akaunti yako ya mtandaoni. Kujihisi fahari kwa jambo zuri ulilolifanya. Kumshinda mtu kwa akili. Utulivu wako kukupa mwongozo bora. Kutamani kuifuta aibu iliyotokea siku zilizopita. Nyota ya samaki. Mtu kujirudi kwako ila hautokuwa na habari naye. Kusoma ujumbe ambao utashindwa kuuamini. Kuhitaji upate kitu ili uweze kuwa karibu na mtu. Kuyapokea maneno mazuri ya mtu yenye baraka na faraja. Kuamini ipo siku itawezekana kwa jambo unalolitamani. Kumfunza mtu kuwa kukaa kimya ni jibu lenye busara ikiwa hakuna ulazima wa kuongea. Nyota ya nge. Kuumizwa na jambo ulilofanyiwa makusudi. Mtu kulala kwa kukoroma na kufanya ukose usingizi kwa utulivu. Kutokea kwa hali ya ugumu sehemu unapopategemea. Kuyasikiliza maelezo ya mtu kwa uchache na kumwelewa zaidi. Kutambulishwa mfanyakazi mpya. Kushirikishwa kwenye jambo la mtu kila wakati. Utasimamia jambo la mtu na kuwa sawa. Utasahau jambo muhimu kulifanya linalokuhusu. Nyota ya kaa. Utajaribu kufanya kazi ambayo hukuwahi kuifanya. Kumsaidia mtu njiani akiwa yu mahututi kwa maradhi au hali. Kuwazia sana mambo ya kifo. Kufutwa kwenye ratiba fulani ambayo ulihitajika kuwepo. Kumfanyia wema adui yako. Kuhisi hali ya huzuni. Nyota ya mshale. Kuhisi kuna kitu kinakuzubaisha ili usifanye kazi yako. Kuihisi harufu ambayo inakukumbushia kitu. Kujisahau kila mara unapoweka kitu chako sehemu. Kutamani kulala kwa muda mrefu. Kupunguza mwanga mkali wa simu baada ya kuhisi maumivu ya macho. Kutoa maelezo kwa mtu na kufanya kama utakavyo. Nyota ya Simba. Kila ukiangalia kitu unapata hali ya maumivu. Kuipita sehemu iliyozungukwa na watu wengi kwa tukio barabarani. Kuhisi harufu ya kitu kuharibika. Utaweza kulipangua jambo baya au tatizo kabla halijakuathiri. Maneno ya mtu kukutisha au kuushtua moyo wako. Nyota ya punda. Kuweka oda nyingine ya kitu. Kutopenda hali ya kukaa kwa kujitenga, ila ni sababu tu iliyokuwepo. Kuhitaji sana pesa ila utashindwa kuifanya kazi usiyoiridhia. Kufahamu uwepo wa mtu sehemu, ila hutoenda kumuulizia au kuonana naye. Kupokea ujumbe wa mtu atakaokupa ahadi. Kupata shida kwa mguu katika hali ya kuumia. Nyota ya mapacha. Wivu wa mapenzi kukufanya ujutie kitu. Kupatiwa zawadi na mtu aliyetoka safarini. Kupata ufafanuzi ambao ulikuwa haujui. Kuvalia vazi zuri litakalokuwa ni jipya. Rafiki au mtu akupendaye atakufanyia jambo zuri. Kuongea sana na mtu kwa ucheshi. Nyota ya ndoo. Mtu kukuwazia sana kutokana na upendo wake kwako. Kuwa na tahadhari na mtu na kutompa nafasi ya kumwelewa. Una kila sababu ya kumkataa mtu. Unahitaji kupatiwa nafasi ya kutenda kwa unachotaka.
Mtu kuinyamazia salamu yako. Kuwa na mawazo sana ya pesa. Nyota ya mizani. Kuifurahia siku yako pendwa na mtu. Kupenda kusikilizwa na ueleweke vyema. Kukataa ushirika au ofa ya mtu. Kupata muda kumuelezea mtu changamoto yako. Baada ya siku chache zijazo utahabarishwa jambo zuri. Utajiondosha kwa mtu mwenye kukupa shida. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.